Karibu Heroes Success Story. Naitwa Johaness John. Leo tuna topic nzuri ambayo nataka tushare, ambayo itatusaidia tuweze kubadilisha mfumo wa maisha yetu ili kutoka kwenye hali ya kukosa mwelekeo na kwa watu wa thamani sana hapa duniani. So topic ya leo tumekuja na how to turn a simple idea into a multi-millionaire dollar business. Namna ya kuweza kubadili simple idea au wazo dogo tu kuja kutengeneza biashara yenye kuzalisha mamilioni ya fedha. Inawezekana ni mtu ambaye kwa sasa unahitaji ubadili mfumo wa maisha yako, unahitaji upande viwango na unahitaji uwe ni mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Lakini ili uelekee kule, na maana kuna system la B ya faa, anza kuiweka kwenye maisha yako. System mojawapo ni kutengeneza mfumo wa kuja na idea, inawezekana ni ndogo, ionekane ni ya ajabu, lakini unao uwezo wa kuibadilisha ili ije kutengenezee mabilioni ya pesa. Lakini kabla ya kuangalia hatua za kuweza kubadili simple idea au wazo dogo tu kuja kutengenezea biashara yenye kuzalisha mamilioni, hem tuangalie kwamba je, hiyo idea ili iweze kufanya kazi unahitaji mambo gani? Unahitaji kwanza haya mambo matatu. Kwanza, you have to brainstorm your idea. Let's say una idea, ni biashara fulani unataka kuianzisha, make sure unaielewa vizuri hiyo idea. Lakini cha pili, lazima uwe unaipenda hiyo idea. Urahisi, je, hii idea nitaweza kuisimamia mpaka mwisho? Nitaweza kuweka malengo kwa ajili yake? Nitaweza kutumia muda wangu kwa ajili yake? Nitaweza kuwekeza fedha kwa ajili yake yenyewe hiyo idea? Lakini pia hiyo idea lazima iwe na uwezo wa kuleta matokeo. Sasa baada ya kuangalia hayo, hem tuangalie step 8 au hatua 8 unazotakiwa kuzizingatia ili uweze kubadilisha idea ndogo ikutengenezee mabilioni ya fedha. Kitu cha kwanza, lazima utengeneze business plan. You have to draw your business plan. Watu wengi wanahisi kwamba kufanikisha wazo fulani la biashara basi ni kama ndoto, kinatokea tu kitu kama bahati. Hapana, vitu unavyotakiwa kufanya kabisa mwanzoni unapotengeneza wazo la biashara au mpango kazi wa biashara, lazima uhakikishe kwanza unatengeneza malengo ambayo yanaweza kutekelezeka, lakini lazima ujue kwamba wateja wako wa msingi watakuwa ni wapi, lakini pia mipango mikakati ya kuifanya ile biashara iweze kuleta matunda, umeweka mipango mikakati gani? Lakini hatua ya pili, lazima usome soko la bidhaa yako, ujue kwamba sawa, nataka kuanzisha biashara ya kusambaza matunda, nataka kufanya biashara ya kusafirisha mizigo kwenda nje ya nchi, nataka nitengeneze kampuni ya ubunifu au ufugaji. Lazima uangalie, je, wateja wangu wakubwa ni watu wa aina gani? Ni watu wa level ya aina ipi? Wa level ya chini, ya kati au ya juu? Maskini au tajiri? Au wanawake au wanaume? Wanafunzi au watu gani? Kwa hiyo lazima ujue na usome soko la kile kitu unachotaka kukifanya. Lakini cha tatu, lazima utesti, learn the product. Nikiwa na maana gani? Kwamba unapohitaji sasa, umeingia kwenye uzalishaji, lazima uwe tayari kuanza kuijaribu ile bidhaa yako. Angalia, je, itapokea mwitikio gani? Unaweza uijaribu kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki, waweze kupokea. Je, reaction yake iko vipi? Baada ya hapo, lazima ube prepared, lazima ujiandae. Je, ni mambo gani utakumbana nayo? Kwa sababu usipokuwa tayari muda mwingine kukumbana na changamoto sokoni, itakuwa ni ngumu sana kwako wewe kufanikiwa, kwa sababu usipoweza kujua vizuri kwamba hapa naenda vitani, hapa naenda kupambana, hapa lazima nisimamie hii biashara, nisimamie hii idea, nisimamie. Kumbuka, sifa kubwa ya mjasiriamali ni mtu ambaye uko tayari kwa mapambano na hauko tayari kukata tamaa. Lakini cha tano, lazima utengeneze jina la hiyo bidhaa yako, lakini pia na logo, kwa sababu ili uweze kukuza biashara ambayo itatengeneza mamilioni, lazima muda mwingine iwe na brand. Ukiwa na brand, ina maana hata kama huo usipokuwepo, biashara itakuwa inajiuza. Kwa hiyo lazima make sure unatengeneza jina, unatengeneza na logo Ya ile bidhaa ambayo unataka kuiweka sokoni. Lakini jambo la nane, you have to execute the idea on a small scale. Anza kuimplement hiyo idea kuanzia ngazi ya chini. Unaweza uanzie ngazi ya chini kabisa ya watu uliopo. Kadri unavyozidi kwenda kupanda juu, unazidi ku upgrade na kuzidi kufanya ile customer satisfaction, unazidi kuwafikia watu wengi, lakini pia unazidi kukua kadri siku zinavyokwenda. Lakini cha saba, lazima you have to look for feedback about the idea on social medias. Lazima utumie mtandao ya kijamii, tumia watu ili uzidi kupata maoni juu ya ile bidhaa, juu ya ile huduma unaoitoa, kwa sababu usipopata maono, I mean maoni, ni ngumu sana kujua ni wapi pa kuboresha au ni wapi pa kupuuza. Lakini kitu cha nane na cha mwisho, lazima ukuze ile biashara yako at the large scale. Sasa hapa ni kipindi ambacho lazima uwe tayari kuisimamia hiyo biashara mpaka uone ikileta matunda makubwa. Uwe tayari muda mwingine kuumia kwa ajili ya kusimamia, uwe tayari kuongeza ile market reach, kutafuta masoko zaidi, kupanua na kuzidi kuongeza labda kama ni manpower, kuongeza wafanyakazi na kuongeza allocation. Una uwezo wa kuidiversify, kuipeleka sehemu mbalimbali, ili mradi tu iweze kuwafikia watu wengi. Naitwa Johaness. Naamini leo ukiweza kuzingatia haya, ukaweza kutafuta business idea ambayo muda mwingine unaiona ni ndogo ya kawaida, lakini ukiweza kuisimamia kwa ubunifu, kwa weledi na bila kukata tamaa, itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kupata yale matokeo unayohitaji, kufanikiwa kwa njia rahisi na kuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana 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 sana. Billionaire Success Academy. Yes, be a shining star. Thank you for watching.